Hello everyone, kama kawaida wananiita Master Mfaume. Kwa siku nyingine tena bado navuta pumzi na mshukuru Mungu mwingi wa rehema. Leo kama unavyoona huko nyuma yangu, kuna kikundi kidogo kikiwa kinajadili na kudiskasi ni jinsi gani wataweza kufikisha burudani na ujumbe mkubwa kwa Watanzania. So ungana nami. Kikubwa zaidi na kukaribisha katika mashindano ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 31 ya mwezi huu wa 8, ambayo yatafanyika hapa hapa unaponiona hivi sasa. Hivyo unakaribishwa sana kufika bila kukosa kuja kuangalia. Kubwa zaidi ni kuonyesha Watanzania kwamba tupo na tunaweza na tuna uwezo wa kutangaza taifa letu. Tutakuwa na mataifa mbalimbali ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Zambia na baadhi ya nchi zingine. Usikose, tunahitaji support yako, nguvu moja, ushirikiano, ama kwa hakika umoja ni ushindi. Siko peke yangu, utawaona baadhi ya wachezaji ambao tunatarajia wataliwakilisha taifa hili vizuri. Tutawasikia na wao wanasema nini, wamejiandaa vipi na wanawaahidi nini Watanzania. Karibu sana.
Yo yo yo, bwana mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Saidi Sultan Kipindi. Bwana kama mnavyoona tupo katika maandalizi ya mashindano tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2. Usikose kama kweli mpenda michezo, karibu sana ndani ya Indoor Stadium. Wushu ndio hii hapa. Mimi naweza kusema kwamba nimejiandaa poa kuhakikisha nchi yangu ya Tanzania na imani nitafanya vizuri na nitahakikisha vizuri nchi yangu ya Tanzania. Tukutane wote hapa hapa tarehe 31. Usikose, mchezo utafanyika hapa hapa. Usikose wewe, rafiki yako, demu wako. Wengi sana, yani msikose, yani njoni kama wote, kunanuka sana. Ala.
Habari zenu, kama kawaida naitwa Amiri Simba, the champion among the champion all Tanzanians. Bwana, kama mnakumbuka nimeenda Rwanda, nimesababisha tumeunda medali kibao, na hapa hukumu tena kwa mara nyingine tunachukua medali kibao. Bwana, karibuni kama kawaida, the champion.
Nikiwa kama mchezaji wa timu ya taifa, tunakaribisha Watanzania wote walioko kwenye mkoani, nje ya mkoa, Dar es Salaam, wote karibuni muone martial art ni nini. Sio mnasikia tu kwenye TV, ukimwangalia Jet Li ule, uongo ule, hakuna. Njoo hapa uangalie wa Jet Li wa Tanzania ni nani. Kwa jina naitwa Master Shingole, nitotokea Kuenja. Welcome Tanzania.
Yap. Bwana vipi? It's me King Lion eh. Bwana kama unavyoona shamla shamla shangwe kama zote tunajiandaa na mashindano ya tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2. Bwana, so welcome my boys. Njoo na familia yako, njoo na wanao. Shangwe kuna mimi nacheza, yani mimi ndo King Lion. Mimi ndo mfalme Simba katika mchezo huu eh. Nimeenda China, nimeenda Uturuki, nimeenda wapi? Hapo kote nimerudi na medali. Tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2. Tanzania Wushu inafanya kitu amazing sana. Kuna timu kutoka China, kuna timu kutoka Zambia, Malawi, wapi kwa unakaribishwa. Uone tunavyochuana ya. Kama unavyoona hapa shangwe kama zote, yani unakaribishwa, yani hatari. Ala.
Kama anavyojulikana yule ambaye alichukua medali ndani ya China, medal gold, Master Begeja. Kwa hiyo atafanya mambo yake katika uwanja huu tena, njoni mwangalie. Napenda kuwakaribisha kwenye mashindano ya Wushu International ambayo yatafanyika uwanja wa Taifa Indoor Stadium. Kwa hiyo karibuni sana, tunakaribisha. Au nidondoke kidogo.